Mnaofuatilia riwaya ya Utengano, tujikumbushe sura ya pili. Jana jana si leo. Kweli Maksudi alikuwa mchochole na ni wazi kwamba anatokana na ukoo wa kifanyakazi na kikulima. Ni kweli kwamba hapo kale imani yake ilikuwa thabiti. Alikuwa mtetezi wa haki na kiongozi shupavu mpaka dakika ya mwisho. Yeye ndiye aliyekuwa miongoni mwa waasisi wa chama cha Mwafrika, naye alijitolea kwa nia, mvua na jua, panda shuka, nenda rudi. Kifungo, vitisho na visasi vya watawala, vyote havikumshtua wala kumrejesha nyuma. Alitaka kuona kwamba nchi yake inajikomboa na wanyonge, wafanyakazi na wakulima wanajitawala. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kweli ilipodhihiri, uongo ulijitenga. Uhuru ukapatikana, mkoloni akatoweka. Lakini kumbe nia ya Maksudi ilikuwa nyingine kabisa. Na kweli roho ni msiri, hapana aliyeijua nia ya Maksudi. Ilijificha moyoni mwake na kupea. Maksudi aligombania uhuru wa nchi kwa tamaa kwamba wakitoka wale watu weupe, yeye atakuwa mmojawapo atakayekamata nafasi zao. Na hasa kwa vile ni mtaalamu, kasoma dini sana na ni mcha Mungu, atakuwa na ngao kubwa ya kufichia utashi wake. Fadhila ya nchi yake na imani ya ndugu zake, wanyonge, wakandamizwaji na wanyonywaji, waliamua kumpa madaraka kwa sababu walimwamini kwa msimamo wake. Akawa ni mkuu wa wilaya na tena kiongozi wa chama. Baada ya muda alifanya aliyoyafanya. Macho ya wengi yakamwona, akavuliwa mbeleko, na kwa sababu bahati yake ni nzuri, alivishwa kilemba cha utumishi mwingine. Akawa ni mkurugenzi wa shirika la bima la taifa. Lakini kama hapakupita kitu, Maksudi alisahau yote. Na leo, naam, katika sura hii ya pili tunafahamishwa kuhusu maisha ya mhusika mkuu katika riwaya, Bwana Maksudi Kambi. Bwana Maksudi aliwania uongozi akijifanya kutaka kuwapigania wanyonge, lakini kumbe nia yake ilikuwa ni kujinufaisha. Ni kweli Bwana Maksudi alizaliwa katika familia ya kimaskini, lakini punde alipoanza kujipatia mali, alianza kujisahau na kusahau jamaa zake. Akageuka kiongozi mwenye ubinafsi, tamaa, dhuluma na kiburi. Bwana Maksudi aliishi katika kasri ambalo tunaweza kuliita kasri la watawa, kwa sababu aliongoza familia yake kwa udikteta, kwa mabavu. Chukulia kwa mfano Bi Tamima na Maimuna ambao hawakuwa na uwezo wa kusema au kutoka nje. Sasa inatokea kwamba Bi Tamima anapatwa na uchungu wa uzazi na Bwana Maksudi hayuko, kaondoka kwenda kwa shehe, na shehe wake tunamjua Kazija, na kama ulifuata sura ya kwanza alifumaniwa huko. Sasa wafanyaje? Hakuna mkunga anayetaka kuingia nyumbani kwa Bwana Maksudi kwa sababu wanamwogopa. Wafanyikazi wa Bwana Maksudi hawataki kutoka nje kwenda kumwita mkunga. Hakuna mtu anayetaka kutoka kule. Kumbuka Bwana Maksudi ni mkali. Sasa wafanyeje? Lakini kuna mfanyakazi jasiri kwa jina Biti Kocho. Biti Kocho anajipiga kifua, anaamua kutoka nje kwenda kumtafuta mkunga. Tena hatoki peke yake, anaandamana na Maimuna bintiye Maksudi, kinyume na sheria za kasri lile. Kwa hivyo Biti Kocho anamchukua Maimuna, wanaelekea nyumbani kwa Bi Farashu. Unamkumbuka Bi Farashu? Lakini usidhani eti Biti Kocho anaongozwa na nia ya kumsaidia Bi Tamima. Biti Kocho anafanya kazi pamoja na Bi Farashu ambaye hata katika sura ya kwanza, kumbuka, aliapa kulipiza kisasi kwa huyu Bwana Maksudi kwa aliyomtendea Mwanasururu.
Basi Bi Farashuu wana mpango wa kumtorosha Maimuna. Biti Kocho na Maimuna wanapitia katika sehemu ya mji yenye sanamu ya mwanamume na mwanamke waliokumbatiana. Biti Kocho anatumia nafasi hiyo kumweleza Maimuna ambaye ndiye mwanzo atoke nje kuhusu mapenzi. Hebu tusome. Ah, mapenzi mama. Biti Kocho alimbereuzia maneno mwari wake. Mapenzi kitu kitamu mama, kwa mwenye kupenda na kupendwa. Si jambo la kuhadithia. Huijui tamu ya pendo mpaka ulionje mama. Nitaliojaje? Aliuliza Maimuna kwa mastaajabu huku akilipapasa lile sanamu. Utalionja mama kwa kupata mume akakuoa. Mlikuwa na mseto wa mawazo kichwani mwa Maimuna. Mapenzi, anasema Biti Kocho, ni matamu. Na mapenzi ni kutafuta mume. Mbona mapenzi au ndoa ya babake na mamake ni ndoa ya mateso, na mateso yenyewe ya upande mmoja? Anayeteswa ni mamake tu. Na hivi alikumbuka uchungu wa mamake. Kamwacha anachacharika kitandani. Hakujua wakati gani na vipi atajifungua. Hivyo ingalipasa wajihimu kwenda kwa huyo mkanga. Lakini ugeni wa mazingira, miujiza ya sanamu la mashujaa na mshawasha aliotiwa na Biti Kocho juu ya mapenzi, aliona kizunguzungu cha mambo. Alipotahamaki, Biti Kocho alikuwa kitambo naye, akamkimbilia. Mapenzi mama. Biti Kocho alishika uzi ule ule. Ah, mengi tukisema tutakuja kuambiwa tunataka kukuharibu mwana wa watu. Ah, bora ni nyamaze, sisemi. Kwa nini mama? Sema tu, maneno yako hadi matamu. Si kuliko mapenzi mjukuu wangu, mapenzi matamu zaidi. Nisaidie basi. Utaweza lakini? Maana abebaye hujikaza. Nitajaribu mama. Biti Kocho hakujibu ghafla. Alichukua muda. Halafu, hapana cha kusaidiwa hata hivyo. Njia nyeupe. Sijui unachelea nini? Njia gani mama? Ah, usijifanye mtoto sa. Alilazialazia Biti Kocho. Kweli mama, sielewi unasema nini. Kimya chengine. Miguu tu ndio iliyokuwa ikichukuana na njia. Wakaendelea na safari yao, na baada ya kitambo, Kocho alianza ukocho wake. Wewe kiumbe eti, alitia udibaji maneno yake huku anajivutia kanga. Isitoshe ni mkubwa tena hapo ulipo. Mtoto mwana mzima utaamka lini? Uboza tu. Boza upi? Maimuna aliuliza, nusu kaemewa nusu mnyonge. Wewe ni wa kufungwa ndani kama kuku. Huyo kuku ana afadhali. Ikitaka iwe zama za utumwa. Na sasa utumwa huo wa kutawisha umekwisha. Na hapo zamani bwana akitawisha suria wake si mwanawe. Naam, Biti Kocho anafaulu kabisa kumchokoza Maimuna ambaye anabadili mawazo kabisa kuhusu kule kutawishwa na babake. Wanaelekea hadi Madongo Poromoka na kumpata Bi Farashuu ambaye wanaweza kumhimiza kuandamana nao hadi kwa Bwana Maksudi kwenda kumsaidia Tamima. Itakuwaje? Hiki kitabu ni kizuri. Kitafute, kinunue, ukisome.